Yes, habari kubwa mchana huu hapa mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba ibada ya hija imeanza leo hii Ijumaa huko Maka. Mamilioni ya Waislamu kutoka katika sehemu mbalimbali duniani wamekusanyika katika mji wa Maka kushiriki ibada muhimu ya hija iliyoanza leo hii Ijumaa. Wanasema ibada hiyo ambayo ni moja kati ya nguzo tano za Kiislamu inafanyika mwaka huu katika hali ya joto kali pamoja na vita vinavyokabiliwa na Wapalestina. Waumini wa Kiislamu wamekusanyika katika mji mtakatifu wa Maka ambako wataanza kwa kuizunguka Al-Kaaba na kisha wataelekea huko Mina ambako watalala kwenye mahema. Mamlaka nchini Saudi Arabia inakadiria kuwa mahujaji karibia milioni 2 ndio watakaoshiriki ibada ya hija mwaka huu. Wanasema siku ya pili inayochukuliwa kama ni kilele cha ibada ya hija, mahujaji wataelekea kwenye mlima wa Arafati uliopo karibu na kilomita 20 mashariki mwa mji wa Maka, ambako hukaa huko na kufanya ibada hadi jua litakapozama. Kwa Waislamu ambao hawashiriki hija katika, anakuambia wanashauriwa kufanya ibada ya funga yenye hija, ana ujira mkubwa wa kufutia madhambi yao ya mwaka uliotangulia na ujao. Ili kushiriki ibada ya hija ambayo hufanyika kuanzia siku ya 8 hadi ya 12 ya Dhul Hijja, ambao ni mwezi wa mwisho katika kalenda ya Kiislamu. Wanasema wanaume huvaa nguo nyeupe zisizo na mshono, huku wanawake wakishauriwa kuvaa nguo zenye stara, na wote kwa pamoja anakuambia huambatana katika kila hatua ya hija ili kuonyesha umoja, usawa pamoja na mwamko wa kiroho ambao yanaozingatiwa mno na dini ya Kiislamu. Hali ya joto katika mji wa Maka pamoja na vitongoji vyake inatarajiwa kufikia hadi sentigredi 43 katika viwango vya Celsius. Wanasema mji wa Saudi Arabia umewataka mahujaji kubeba miamvuli na kuchukua hatua nyingine ili kujilinda wenyewe na jua kali wakati wa ibada. Hija ya mwaka huu inafanyika katika hali ya msikitiko wa jamii ya Kiislamu kutokana na vita vinavyoendelea katika ukanda wa Gaza kati ya Israeli pamoja na wanaharakati wa Kipalestina wa Hamasi. Mwaka huu wa Palestina huko Gaza wanakuambia hawakuweza kusafiri hadi Maka kushiriki ibada ya hija kutokana na kufungwa mwezi mzima uliopita kwa kivuko cha Rafah kinachopatikana na kinachopakana na nchi ya Misri. Amna Abu Muhta mwenye umri wa miaka 75 amekosoa pia fursa ya kuhiji kutokana na vita hivyo. Amesema kwamba tumezuiliwa kufanya hija kwa sababu ya kufungwa kwa mpaka kutokana na vita, na hivyo hatuwezi kuondoka, na kila tunapojaribu kuondoka tunaambiwa kuwa kivuko kimefungwa na hivyo hatuwezi kuondoka. Wanatunyima haki ya kila kitu. Hija, mojawapo ya nguzo tano za Kiislamu, ni wajibu kwa kila Muislamu yeyote kuitekeleza ibada hii japo mara moja katika maisha yake, ikiwa ni hali ya kifedha pamoja na kiafya itamruhusu kufanya hivyo na kupata pia fursa ya kutembelea mji wa Maka alikozaliwa kiongozi wa Waislamu Mtume Muhammad sallallahu. Mpenzi mtazamaji, tukitoka katika taarifa hiyo moja kwa moja tukaangalia taarifa nyingine, na moja kwa moja twende katika taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba UN, Umoja wa Mataifa, umeataka mzingiro wa kijeshi wa El Fasher, Darfur kule kukomeshwe. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limepitisha azimio linalotaka kukomeshwa kwa mzingiro wa kijeshi kwenye mji wa Sudani wa El Fasher. El Fasher ndiyo mji mkuu pekee katika jimbo la Darfur ulioko magharibi mwa nchi hiyo na ambako zaidi ya watu milioni 1 wanaripotiwa kuzingirwa. Azimio hilo limetaka vikosi vya wanamgambo wa RSF pamoja na jeshi la Sudani kusitisha mara moja uhasama pamoja na uwezeshaji kumalizika kwa vita hivyo ambavyo vimedumu kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa. Limeeleza wasiwasi mkubwa kuhusu machafuko yanayozidi kutanuka na ripoti za kuaminika kwamba wanamgambo wa RSF wanaendeleza kile ilichokitaja kuwa ni machafuko ya kikabila katika mji mkuu wa Darfur Kaskazini. El Fasher mwaka uliopita machafuko kama hayo pia yalifanyika katika mji wa Geneina magharibi mwa Darfur. Baada ya kura hiyo, balozi wa Uingereza katika Umoja wa Mataifa aliliambia baraza hilo la Umoja wa Mataifa kwamba usalama wa umoja huo kwamba kupitishwa kwa azimio hili, anasema kwamba kunatumia ujumbe wa wazi kwamba ni sharti wanamgambo RSF waache mara moja.
Mzingiro wa El Fasher na kwamba pande zote lazima zisitishe mapigano. Mashambulizi dhidi ya mji huo unawaza kuwa na maafa mabaya kwa wakazi wake karibia milioni 1.5. Mji huo ndio pekee uko salama unaohifadhi watu waliokimbia machafuko, na mashirika ya misaada yameonya kuhusu hali mbaya ya kiutu kutokana na mapambano yanayoendelea. Sudani ilitumbukia kwenye machafuko mnamo Aprili mwaka wa 2023 wakati mvutano kati ya wakuu wa pande mbili za kijeshi uligeuka kuwa ni vita katika mji mkuu wa Khartoum na kisha kuenea hadi katika maeneo mengine ikiwemo Darfur. Umoja wa Mataifa unasema hadi hivi sasa zaidi ya watu karibia 14,000 wameuawa na watu 33,000 wamejeruhiwa. Miongo miwili iliyopita, Darfur ilihusishwa mara kwa mara na mauaji ya kimbali na uhalifu wa kivita uliofanywa hasa na wanamgambo wa Kiarabu. Takribani watu 300,000 waliuawa na watu karibia milioni 2.7 walilazimika kuyakimbia makazi yao. Kuna hofu kwamba huenda jinamizi hilo limerudi. Mnamo Januari, mkuu wa mashtaka katika mahakama ya kimataifa ya jinai alisema zipo sababu za msingi kuamini kwamba pande mbili husika katika machafuko ya sasa ya Sudani zimefanya uhalifu wa kivita dhidi ya ubinadamu au zimefanya mauaji ya kimbari katika jimbo hilo la Darfur. Na kule Afrika Kusini, mpenzi mtazamaji, tunaambia kwamba ANC imesema kwamba makubaliano ya kuunda serikali ya pamoja yamepatikana. Chama tawala cha Afrika Kusini cha ANC kimetangaza kwamba kimefikia makubaliano na vyama vingine vya kuunda serikali ya umoja wa kimataifa. Makubaliano hayo yametokana na mazungumzo ya ushirikiano baada ya ANC kushindwa kupata viti vya kutosha bungeni katika uchaguzi uliofanyika mwezi Mei. Akizungumza usiku wa kuamkia leo hii, katibu mkuu wa ANC amesema serikali itakuwa na sera za mlengo au wakati, anakwambia baada ya vyama vya mlengo mkali wa kushoto kukataa mazungumzo yakijiunga na serikali. Katibu mkuu huyo aliwaambia waandishi wa habari kwamba wamepata makubaliano chini ya msingi wa pande zote kuridhia haja ya kufanya kazi pamoja. Makubaliano hayo yamkini yatawezesha Rais Cyril Ramaphosa kuchaguliwa kwa muhula wa pili wakati bunge jipya litakapofanyika kikao cha kwanza baada ya leo katika mji wa Cape Town. Mabula ameelezea kwamba muungano uliopatikana kuwa utaunda serikali ya Umoja wa Mataifa na utavijumuisha vyama vya Demokrasia Alliance yani DA, chama kinachopigania maslahi ya jamii ya Wazulu na Inkatha Freedom IFP, na vyama vingine viwili vidogo, kile cha mlengo wakati kushoto cha United Democratic Movement na cha mlengo mkali wa kulia cha FF. Chini ya katiba ya Afrika Kusini, rais huchaguliwa na wabunge kupitia kura ya siri. Kufanikiwa kwa ANC kuvishawishi vyama vingine kuunda serikali ya pamoja ikiwemo kile kilichokuwa chama kikuu cha upinzani cha DA kumeidhinisha uwezo wa chama hicho katika kuzingatia karata zake vizuri kisiasa. Kwa lugha rahisi, wanasema serikali ya umoja wa kitaifa kujumuisha muungano na mpana mpana wa vyama vinavyojumuika kuunda serikali unaweza kujumuisha vyama vyote vilivyo na ushawishi bungeni au angalau vyama vyote vikubwa na kuvipa nafasi ya kuwa sehemu ya utawala wa nchi. Serikali ya aina hiyo huwa na miundo tofauti. Afrika Kusini inayo historia ya kuwa na serikali hiyo iliundwa baada ya uchaguzi wa kwanza wa kidemokrasia uliofanyika mwaka 1994. Wakati huo huo, kiongozi wa harakati za kupinga ubaguzi wa rangi na utawala wa wazungu wachache Nelson Mandela alichaguliwa kuwa rais na serikali ilikuwa ikiendeshwa chini ya katiba ya mpito. Wengi wanasubiria kwa shauku kuona iwapo Rais Cyril Ramaphosa atachaguliwa rasmi na bunge kuanza muhula wa pili na jinsi serikali hiyo mpya ya Umoja wa Mataifa itakavyoundwa tena.